Ndugu wa Kiislamu, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kutujalia hali ya kuwa sisi sote ni wazima na tuko katika afya njema, kwani baadhi ya watu tayari washafika katika kabri na neema hii bado hawanayo tena. Inshallah, kwa leo ndugu zangu wa Kiislamu, kwa jina naitwa Muhammad Al-Naim, tuko na Shahidi, wale ambao wanatuendeleza kutufuatilia katika vipindi vyetu vya channel hii ya Shahidi, kupata faida kutokana na mambo mbalimbali ambayo yanahusiana na dini yetu, kwa sababu dini yetu imejengwa kutokana na msingi wa imani ambao hufuatilia na elimu, msingi wa imani uliofuatana na elimu. Kwa leo inshallah sitokuwa na maneno mengi ya kuzungumza, lakini nitakuwa na swali ambalo nitapaswa kumuuliza Shahidi ili sisi tulokuwa hatukusoma kuweza kujua undani na kuweza kupata faida Waislamu wote ambao wanafuatilia chaneli hii kuhusiana na swali hilo. Swali langu lilikuwa linasema hivi: je, ipi hukumu ya mtu ambaye haswali katika jamii ya Kiislamu kwa kauli za ulama tofauti tofauti? Na baada ya kuzungumza kuhusiana na hizo kauli za ulama, je, Qur'ani inasemaje kuhusiana na jambo hilo? Inshallah Shahidi, tafadhali, karibu sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi shirafil azim. Awali yote baada ya kumshukuru Allah jalla fi'ala na kuzitaka rehma na amani zimwendee Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuingie moja kwa moja katika swali ambalo umeniuliza, ni ipi hukumu ya mtu ambaye tariku sala, mtu ambaye haswali, kupitia kauli za ulama na kupitia Qur'an al-Karim pamoja na hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ulama wamekuja kukhtalifiana hapa kwenye kauli ya Mtume. Mtume aliwahi kusema kwamba alfarqu bainana wa bainahum as-salah, tofauti yetu sisi Waislamu na makafiri ni swala. Tofauti baina ya Muislamu na kafiri ni swala. Baadhi ya ulama wakasema kama mtu asiyeswali manake ni kafiri moja kwa moja, si Muislamu. Hiyo ndio hukumu. Lakini kuna baadhi ya ulama wakasema hii alkafiru maana yake mtu aliyepinga, yani mtu aliyekuwa kafiri akiwa kaacha kuswali moja kwa moja na kafa akiwa haswali, huyo ni kafiri. Lakini kuna baadhi ya ulama wakasema kafiri maana yake hapa ni mtu ambaye haswali na wala hajaomba tauba, lakini akija kuomba tauba madhambi yake akisema ya Rabbi, mimi kuanzia leo natubia madhambi yangu naanza kuswali, huyo anakuwa haingii kwenye ukafiri. Kwa maana ya kafiri ni yule mtu ambaye kafariki dunia akiwa haswali na wala hajaleta tauba. Hiyo ndio tofauti baina ya Muislamu na kafiri ni swala. Kwa kwenye hili neno kafiri hapa ndipo wamekuja kukhtalifiana ulama. Wanasema wengine bana, mtu kafiri ni yule mtu ambaye kafariki hajatubia madhambi yake na akawa haswali. Wengine wakasema mtu kafiri sio huyo, isipokuwa akitubia madhambi yake na akianza kuswali, huyo anakuwa sio kafiri. Kwa hizo ikhtilafu mbili zipo. Lakini pia Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema kwenye Qur'ani, baada ya watu wa motoni kuingizwa motoni Jahannam, Allah atawauliza watu wa motoni, atawaambia ma salakakum fi sakar, ni kitu gani kilichokupelekeni motoni? Baadhi ya kauli za ulama wanasema kwamba huyo atakayewauliza hivi si Allah, isipokuwa malaika ndio watakaowauliza wale watu motoni kwamba ma salakakum fi sakar, ni kitu gani kilichokupelekeni motoni? Qalu, wale watu watajibu watasema lam nakum minal musallin, sisi tumeingia motoni Jahannam kwa sababu tulikuwa hatuswali. Kwa hukumu ya mtu ambaye haswali, akifa akiwa haswali na wala hakuleta toba, basi mtu huyo atakuwa amekufa kafir, na mwisho na siku ya kiyama ataingizwa motoni kwa mujibu wa aya za Allah, Qur'ani na hadithi za Bwana Mtume na kauli za ulama. Naam.
Asante Sheikh, nashukuru kwa kuweza kupata ufafanuzi juu ya swala hilo pamoja na wenzetu ambao wanatuangalia sehemu mbalimbali. Lakini swali jingine, je, ni ipi hukumu ya mtu ambaye anaswali lakini vipindi anakatisha? Kwa mfano, anaswali la asiri lakini magharibi haswali, au anaswali swala ya dhuhuri, anaswali swala la asiri lakini alfajiri haswali. Je, kutokana na sheria za dini, je, mtu huyu yuko katika hukumu gani? Mtu ambaye anaacha vipindi vya swala, haswali kwa ukamilifu. Tafadhali.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema kwenye Qur'ani Suratul Maun, ni aya maarufu kwamba fawailul lilmusallin, kwamba adhabu kali itawafikia wale wenye kuswali. Alladhina, watu ambao hum an salatihim sahun, kwa swala zao wanazipuuza, wanazisahau. Alladhina hum yuraun wa yamnaun almaun, watu ambao wanakatakata zile swala. Anaswali dhuhuri, alasiri aswali, magharibi anaswali, isha aswali, alfajiri ndo kabisa. Watu hawa ndo wale Allah aliyosema fawailul lilmusallin, hawa ndio watu watakaopata adhabu kali yenye kuumiza, kwa sababu wanamcheza shere Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hii inapelekea mtu kuingia katika sifa ya unafiki, kwa sababu huwezi wewe ukaswali ya dhuhuri alafu alasiri huswali. Kwa hukumu ya mtu ambaye anaswali kwa kukatakata ni ile aya Allah aliposema fawailul lilmusallin, hawa adhabu kali itawafikia wenye kuswali swala ambazo wanazipuuza na wanazichelewesha, wanaswali kwa magepugepu. Hiyo ndio hukumu ya mtu ambaye anaswali kwa kukatakata.
Inshallah, nafikiri ndugu watazamaji mmesikia hukumu ya mtu ambaye anaswali anakatakata katika swala la swala. Sio jambo zuri kama Muislamu ambaye unatarajia malipo, unatarajia pepo kutoka kwa Allah, lakini pia ibada zake unazifanya kwa kuzikatakata. Ndugu Waislamu, ushauri kutoka katika jamii ni kwamba tunatakiwa tusome ili tujue hukumu ya mambo ambayo tunayafanya, kwa sababu kuna watu katika maisha wanalewa na majina shehe fulani, shehe fulani, lakini bado hawataki kusoma. Yaani yeye kuitwa shehe fulani ndio ameridhika na ametulia katika jamii, lakini bado hataki kusoma. Kwa hivyo ushauri wangu na washauri vijana, tusomeni pamoja na mimi ili tuweze kujua mambo. Hakuna njia mbadala ya kuweza kujua mambo isipokuwa kusoma. Kwa hivyo nashukuru kwa kututazama katika chaneli hii. Kwa hivyo tuliyosikia tuyafanyie kazi ili tuweze kupata faida. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.